Hii siku ya leo ya birthday ya Haji Manara, lakini pia engagement day yake, nini ambacho unaweza kumwambia?
Nawatakia kila la heri. Sina mengi ya kumwambia Haji wala sina mengi ya kumwambia Zai, ila ni kupendana na kuishi kwa amani na kusikilizana. Yeah.
Okay.
Yeah.
Zai ni mtu ambaye unafanya naye kazi ya kuigiza na unamfahamu vizuri kabisa.
Yeah. Yeah.
Kuelekea hii ndoa ambayo inakuja hivi karibuni, kuna changamoto ambazo aliwahi kupitia hapa kati, aliwahi kupigwa na mtu wake, mwisho wa siku akaingia kwenye ndoa vurugu vurugu.
Yeah.
Nini ambacho unamwambia pia?
Unajua kwenye mahusiano, kila mahusiano yana ups and downs.
Oh yeah.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kama amemjalia kivuli, ameona penzi lake, mahaba yake, anaonyeshwa, anapata nafasi au anapata amani ya moyo kwa huyu mwanaume ambaye yuko naye. That is very nice. Na ni kitu kizuri, na Mungu aendelee kumsimamia na kumlindia furaha yake.
Okay.
Yeah.
Lulu, hii ni shughuli yako ya ngapi unahudhuria watu wakivishana pete?
Kuvishana pete, kuvishana?
Kama wachumba.
Kama wachumba.
Shawahi kweli? Mara mbili labda. Hii itakuwa ya pili ya.
What happened kwa Lulu? Yeah, hatujamuona yani kutualika kwenye swala kama hili.
Kuvalisha pete? Mnajuaje kisirisiri? Mimi si mahusiano yangu sijai kuwekaga public. Kwa hiyo hata kama vilitokea vya pete vikaishia vikafanya nini, ni vitu ambavyo sidhani kama nyinyi mnahitaji kuvijua sana in details.
Public, okay.
Nadhani kuna vitu vingi vya kwangu ambavyo bado hamjavijua, na mkivijua mtaenjoy zaidi kuliko hata hivi vya mahusiano yangu ya.
Okay, do you think kuweka mahusiano public kuna umuhimu sana kwa mastaa?
Kila mtu ana maoni yake.
Okay.
Yaani kila mtu ukimuuliza mtu mwingine atakwambia yes, anaona kwamba akiweka mahusiano yake public kwake ina impact. Kuna mtu sasa hivi hadi mnaweza mkawa mahusiano yenu yanawaingizia hela kwa ajili tu ya mahusiano yenu. Kwa hiyo ni ina depend nyinyi mmejitengenezea vipi, mmeyabrandi vipi mahusiano yenu. Kwa hiyo kila mtu ana jicho lake, lakini kwa mimi binafsi mahusiano yangu mimi napendaga sana mara nyingi yawege private. Simaanishi kwamba private hata kutoka naye siwezi. Naweza nikatoka naye, nikaongea naye, nikatoka, tukaenda kula dina nini, lakini mambo ya kuwekeana mitandaoni, mtandao wangu mimi nimeshawekaga kwamba huu ni special kwa mashabiki zangu na wadau wangu ambao wananisupport kwenye kazi zangu.
Okay, sawa sawa.
Hivi Lulu, kwa mwanamke ambaye amefunga ndoa tayari, anaachana na mpenzi wake, alafu anaenda kufunga ndoa na mwanaume mwingine, kwako ukisikiaga story ya hivyo huwa unafikiria nini?
Nafikiria ni kuachana tu. Unajua kwamba sasa hivi maisha jinsi yalivyo, kufunga ndoa ni kwamba wamehalalisha, lakini kuachana, hiyo kuachana vya hivyo na akaenda kuwa na mahusiano mengine, tunakuwa kwenye relationships mara nyingi sana tunakuwa na mahusiano na yanatushinda na tunaamua kuanzisha mahusiano mengine tunapoona haya mahusiano yametushinda. Kwa hiyo haimaanishi ukiwa na mahusiano ambayo unayaona hayako healthy, hayakupi furaha, hayakupi amani, uyang'ang'anie tu kwa sababu unaogopa utaonekana umeachika, umefanya nini. It's okay kuachika, it's okay kuwa na mahusiano na yakashindikana, na it's okay unapomwona mwenzako hamuendani, mmeshindwana kabisa ku walk away ili kuepusha baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawaletea matatizo. Ndio maana unasikia kuna makesi watu wanauana, wanafanya nini kwa sababu ya vitu kama hivyo, kung'ang'ania sehemu ambayo unaona tayari haiwezekani. Yaani kama umeshaona mimi siwezi tena, nenda walk out tu, wewe ondoka zako, endelea na mambo mengine. Mungu atakubariki yule ambaye mnaendana. Haimaanishi mkiingia kwenye ndoa tena ndio nyinyi sasa ndio mnaendana moja kwa moja. Unaweza kuingia kwenye ndoa, kuna kitu ulimuona kwa mwenzako mkiwa ndani, unaona kile kitu hakipo, labda alikuwa ana act na vitu kama hivyo ya.
Unamshauri nini Haji Manara sasa hila leo baada ya kuvisha pete za Elisa, kwa sababu ndio kila ambacho kinafanyika hapa na utaenda kushuhudia hilo, nini cha kumwambia sasa?
Sasa wewe hebu kweli nikuulize, mimi nina cha kumshauri Haji Manara kipi? Haji Manara,
Yako
Amepitia mengi bwana, mshikaji wako sana yule.
Haji Manara kaoa, kashaoa mara zake karibia ngapi? Mimi nina ndoa hata moja.
Hilo. Aha.
Sema naweza kumshauri ngapi?
Kuna ile kimya kimya ambayo tulisikia.
Unaona bwana.
Hapana, hapana. Mimi kuna yule ambaye anaweza kumshauri mtu ana good experience na iko kitu. Mimi experience kiukweli bado sina ya kutosha juu ya mambo ya ndoa. Kwa hiyo nikisema namshauri mtu ambaye yuko kwenye ndoa ni uongo na nitakuwa nadanganya. Kwa hiyo the only thing ambacho nataka hapa ni kumuombea kama kuna vitu ambavyo alikuwa anakutana navyo wakati yuko kwenye ndoa, basi kwenye hii hatua ambayo ameianza au mahusiano haya asikutane navyo na vikawe vya heri.
Yeah.
Lakini kusema naanza kumshauri, sina hiyo nafasi ya kuweza kumshauri au sijafika hiyo level ya kuweza kumshauri.
Yeah, sure. Yeah.
Sio Manara tu au mtu yoyote ambaye tayari ameshaingia kwenye ndoa au sasa hivi nimshauri mtu ambaye ana mimba. Mimi sijai kushika mimba, sijai kubeba mimba, kwa hiyo nitakuwa ni muongo.
Yeah.
Nzito sana hiyo.
Yeah.
Sasa kupitia hizi upside down ambazo zinatokea kwa upande wa Lulu,
Sasa
Yeah.
alishawahi kufikiria hebu acha na mimi nijaribu ili swala la ndoa, even though tulishawahi kusikia tetesi za kuwa Lulu kaingia kwenye ndoa kimya kimya.
Yeah. Unajua ndoa mimi siichukulii kama hivyo mnavyochukulia, ni kawaida tu ndoa, unaweza kuolewa ukafanya nini. Mimi ndoa naamini kama ni commitment, afu inahitaji muda zaidi, inahitaji kujitoa, na ndoa inahitaji sana utayari wa sio pande moja. Once unaweza kuwa na mahusiano, sio kwamba sijawahi kuwa na mahusiano ambayo tunatamani kufika kwenye ndoa, iwe ni mwenzangu au ni mimi, lakini unaona labda kuna mahali unajiona we hauko tayari, au kuna muda unafika unaona mwenzako hayuko tayari, wewe ndio una kiu. Mnapoingia kwenye kitu kama ndoa, mimi naamini inabidi wote muwe na kitu kimoja, mnaamini kitu kimoja kwamba sisi tumeamua kuingia kwenye ndoa tufanye maisha, tumeingia kwenye ndoa tutafute watoto, tuishi kwa furaha na familia iliyokuwa bora. Umenielewa? Kwa hiyo ikiwa ni tofauti na hapo, lazima mtu atakuwa disappointed, na tunakuwa disappoint mara nyingi kwa sababu tunatarajia vitu, tunaweka expectations kwamba ukiolewa kila kitu kitakuwa sawa hivi na hivi, mwanaume wako hatochepuka, lakini kumbe ni vile vile kama maisha yanavyokuwa kawaida, lakini ni kutokana na matarajio na vitu tulivyoviweka. Kwa hiyo mimi sijajiingiza kwenye hiyo pressure zaidi, na swala kama la ndoa naamini ni swala sio mimi napanga, ni Mungu kwanza. Kwa hiyo siwezi kulazimisha. Kama ikitokea ndoa afu mimi mwenyewe nikiwa niko tayari basi nitaolewa, lakini niko tayari kuolewa na yule mtu ambaye nitajua kabisa kwamba kweli huyu nikimleta kwenu, au na mimi mwenyewe nikimwangalia nasema baba,
Dubai tunaiona.
hata sio lazima Dubai, hata tukienda tu Ikwiriri, ili mradi kama nimeridhika, there is no problem.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Enjoy your night, Lulu.
Thank you so much.
Sasa Lulu, mimi naomba tumalizie hivi.
Yeah.
Kibinadamu kukaa katikati ya watu wawili ambao labda kuna mtafaruko, yule wa katikati kidogo anakuwa ngumu labda kuishi nao. Labda wewe umejipanga kutumia njia gani kuishi na Dulla Makabila msanii mwenzako, Zailisa msanii mwenzako kwenye Bongo Movie, Haji Manara kako kwenye industry?
Of course mimi katika wote hao hakuna hata mmoja ambaye nampangia maisha yake ya mahusiano yake. Kama mimi ambavyo wao hawanipangii mahusiano yangu, na mimi sitegemei kuwapangia mahusiano yao. Mimi na play part yangu kama ninavyo play siku zote. Hata ukiwa ni rafiki yangu, boyfriend wako ukiachana naye, kama alikuwa ni rafiki yangu ataendelea kuwa rafiki yangu, haimaanishi boyfriend wako mmeachana nimnunie. No way. Nitaendelea kuongea naye, nitaendelea kupiga naye story. Wewe tu mwenyewe mtakuwa kama mkirudiana mmerudiana. Sihitaji nigombane na shemeji yangu mkirudiana mimi nionekane ni mnafiki, sitaki. Kwa hiyo the same thing. Kwa hiyo mimi niko hapo neutral. Haji Manara nikikaa naye akimsema Dulla nitachangia. Nikiwa na Dulla akimsema Haji nitachangia. Nikiwa na yani niko hapo sina shida. Ndugu zangu.
Umbea umbea tu.
Umbea ni kama wote.
Sawa bwana, ndio hiyo dada.
Asante jamani, nasikia joto.
Ni miaka mingi sana niko nayo.
Ah, kumaanisha sio ile pete ya uchumba.
Yeah, na sio kidole cha uchumba. Yes, na nishaulizwa hilo swali mara nyingi sana.
Okay. Okay.
Yes.
Sawa. Hamisa 2024.
Sasa kuelekea hii siku ya leo ya pete, kuna baadhi ya watu wanahisi labda hii penzi ama haya mahusiano hayawezi kufika popote.
Aha.
As you know, unamfahamu Haji Manara vizuri sana. Una kipi cha kuzungumza kwenye haya mahusiano?
Wanasema unachomwambia mwenzako ndo kinachokuja kwako. Kwa hiyo mi namwambia heri.
Okay.
Hakuna mtu ambaye anataka kuingia katika mahusiano yasifanye kazi ama yasifike mwisho.
Oh yeah.
Ni vitu vingine vya kidunia ama ni binadamu, hauwezi ukaingilia, lakini namwambia heri na ninaona kabisa kwamba wanaweza wakadumu.
Sawa sawa. Kwenye zile trending ambazo kwa zinaendelea la mwisho Hamisa.
Thank you so much. I have to go. Thank you so much. Yeah, I have to go.
Thank you, thank you.
Thank you.
Sorry.
Jamani, bana nasikia joto.
Ah, mwacheni dada huyo mfalme. Mwacheni dada huyo mfalme. Ah, dada yangu. Mama za maisha. Jamani, hebu sogeni waandishi wa habari. Huyu ni mfalme, ni msanii mkubwa, ni mfalme. Huyu mtu ni mkubwa sana kwenye ulimwengu. Ndoto. Rais mwenye mama Kizimkazi.
Ndoto unaharibu.
Mtu mkubwa sana.